Ili uweze kupata mauzo ambayo 80% ya wafanyabiashara hawapati, unapaswa kujua vitu ambavyo 80% ya wafanyabiashara hawavijui. Katika biashara, mauzo ni kitu cha msingi sana. Kama ambavyo kwenye mwili wa binadamu moyo ndo kila kitu, na vile vile mauzo ndo kila kitu. Sasa kuna mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kuongeza mauzo katika biashara yako, bila kujali unauza nini na unauza wapi, bila kujali unauza mtandaoni au unauza katika mazingira ya kawaida. Mimi naitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitizama na kunifuatilia, basi tafadhali sana usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapowekea somo jipya. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze mbinu kubwa 7 unaweza kuzitumia kuongeza mauzo katika biashara yoyote ile. Tukianza katika mbinu ya kwanza ni kumtengenezea mteja uharaka wa kununua. Lazima umpe mteja sababu ya kununua leo unapouza bidhaa yoyote kwa wakati wowote ule. Kwa mfano, kama wewe unauza nguo, kwa nini mimi ninunue suti leo na sio siku nyingine? Kwa nini mimi ninunue furniture leo na wala sio siku nyingine? Kwa nini mimi ninunue simu leo na wala sio siku nyingine? Tafiti na uzoefu unaonyesha kuwa wateja wengi wanaosema kuwa watakuja kununua au watakuja kesho kununua, huwa 80% ya wateja huwa hawarudi. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kumharakisha mteja kununua, kufanya maamuzi ya kununua, ndiye ambaye anauza zaidi. Sasa kuna mbinu mbalimbali unazoweza kuzitumia kumharakisha mteja kununua. Mbinu ya kwanza, unaweza ukampa punguzo la bei kama atanunua siku hiyo hiyo. Unaweza ukampa ofa ya punguzo la bei. Mfano, unaweza kumwambia simu hii ni 200,000, lakini kama utanunua leo badala ya 200,000 utaipata kwa 150,000. Hiyo ni njia ya kwanza, ni kumpa ofa ya punguzo la bei. Suti hii ni 180,000, lakini kama utanunua leo badala ya kununua kwa 180,000 utanunua kwa 140,000. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ya kumtengenezea mteja uharaka wa kununua ni kumuonyesha uchache wa bidhaa. Unaweza kuandika, kama umeshawahi kuona matangazo, magauni haya yamebaki 5 tu, mashati haya yamebaki 2, simu hizi zimebaki 3. Unaonyesha uchache wa bidhaa. Mbinu nyingine ya kumtengenezea mteja uharaka wa kununua ni kuonyesha uchache wa nafasi. Mafunzo haya ni kwa watu 10 tu, nafasi zimebaki 3. Tumia lugha hizo katika biashara yako. Tumia lugha hizo unapofanya matangazo. Hii itakusaidia zaidi kumharakisha mteja kununua. Njia nyingine, unaweza ukampa ofa ya delivery kwamba mtu anakuja kununua kitanda, anakwambia nitakuja kununua kesho. Mwambie kitanda, kama unavyofahamu kitanda ni 200,000. Kama ungenunua kama utakuja siku nyingine, gharama za usafiri zitakuwa juu yako. Lakini kama utanunua leo, gharama za usafiri zitakuwa kwetu. Kwa hiyo ni njia nyingine. Kwa hiyo nimekuelekeza mbinu ya kwanza kuongeza mauzo katika biashara ni kumharakisha mteja kununua, kumuonyesha dharura kupitia njia hizo nilizokuonyesha. Tukija katika mbinu ya pili ya kuongeza mauzo katika biashara ni muonyeshe mteja faida ya kununua kwenu ukilinganisha na kununua sehemu nyingine. Unapofanya matangazo, hiyo ni kwenye mitandao ya kijamii au unapoongea na mteja wako, mweleze ni kwa namna gani akinunua kwenu atapata faida zaidi ukilinganisha na akinunua sehemu nyingine. Faida unaweza kumuonyesha kupitia maeneo yafuatayo. Mweleze mteja wako ni kwa namna gani akinunua kwako ataokoa fedha zaidi kuliko akinunua sehemu nyingine. Mweleze mteja wako ni kwa namna gani akinunua kwako ataokoa muda zaidi kuliko akinunua sehemu nyingine. Mweleze mteja wako ni kwa namna gani akinunua kwako utamrahisishia kazi zaidi. Mweleze mteja ni kwa namna gani akinunua kwako atapata ofa nyingi zaidi kuliko akinunua sehemu nyingine. Muonyeshe mteja kwamba akinunua kwako atapata vitu vingi zaidi tofauti na akinunua sehemu nyingine. Mwambie kwamba kwetu suti ni 200,000. Tofauti na sehemu nyingine, ukinunua kwetu suti unapewa shati bure. Ukinunua kwetu suti unapewa kiatu bure. Ukinunua kwetu smartphone unapewa simu ya button bure. Kama umeshawahi kuona matangazo ya namna hiyo. Kwa hapa lengo ni kumuonyesha mteja wako faida atakazozipata kama atanunua kwenu ukilinganisha na sehemu nyingine. Lakini pia unaweza kumuonyesha faida ya mafunzo na ushauri. Unaambia bwana, sisi ukinunua kwetu kompyuta tunakufundisha jinsi ya kununua. Sisi ukinunua kwetu gari tunakufundisha jinsi ya kuendesha. Kwa hiyo nao unaweza kuwa ni ofa. Hiyo nao ni namna mojawapo pia kumuonyesha faida mteja wako. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumuonyesha faida mteja wako, lakini hizo unaweza kuzitumia hizo zikakusaidia sana kuongeza mauzo. Na zingine unaweza ukafikiria pia zikamshawishi mteja kununua kwenu na sio sehemu ambako amezoea. Tukija katika mbinu ya tatu ya kuongeza mauzo katika biashara, ni jifunze kuuza hisia. Kwa 80% mpaka 90% watu wengi wananunua vitu kwa hisia na sio maana ya hivyo vitu. Watu wengi wananunua vitu kwa sababu ya hisia, na kuna hisia ambazo unapaswa kujifunza kuziuza kama mfanyabiashara. Kuna hisia ya tamaa, kuna hisia ya hofu na kuna hisia ya mvuto, sex emotion. Nikianza na hisia ya tamaa, nitakuwa nakupa mfano. Watu wanaocheza michezo ya kubahatisha wakishinda, wale watu wanao makampuni ya michezo ya kubahatisha yanawachukua wale watu, yanachukua na zile fedha walizoshinda, Yanakwenda kwenye chombo cha habari, wanaonyesha zile fedha, wanamwambia yule mtu aongee, na wanaonyesha zile fedha kama ni milioni 10, milioni 50. Wale watu pale wanauza hisia ya tamaa. Yaani ukiona mtu kashinda hela na zile fedha amezishikilia mkononi, maburungutu ya fedha, automatically na wewe unatamani. Kwa pale unakuwa umepata hisia ya tamaa na kucheza kunakuwa unacheza zaidi pale. Kwa wale wanafanya matangazo kwa njia ya kuuza hisia ya tamaa. Kwa hiyo nimekupa mfano wa hisia ya tamaa. Lakini pia kuna hisia nyingine ambayo unapaswa kujifunza ni hisia ya hofu. Mfano, kwenye tangazo lako unaweza ukaandika magauni haya yamebaki mawili. Hapo unampa mtu hofu ya kupoteza kutokupata ile bidhaa yako. Lakini pia unaweza kusema mafunzo, kama utalipia mafunzo yetu, mafunzo haya ni 100,000, lakini kama utalipia kabla ya tarehe fulani utalipia 50,000. Au mafunzo haya ni 50,000 kuanzia tarehe 1, lakini kufikia tarehe 10 mafunzo haya badala ya 50,000 yatakuwa 100,000. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo pia ya kumtengenezea mtu kumtengenezea hofu au kuuza hisia ya hofu. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo la msingi sana. Lakini hisia nyingine ambayo unaweza ukaiuza wewe kama muuzaji ni sex emotion, hisia ya mvuto. Nakupa mfano hapa kitabu changu. Nadhani kitabu changu unaona kinavutia sana. Ukienda benki unakuta wadada ni wazuri, unakuta ni wakaka ni wazuri kabisa, ni wasafi na watanashati. Kuna watu wanauza bidhaa wao hawavutii. Unajua namna bidhaa inavyoonekana kwa nje inaweza ikamshawishi mtu na kumpa mtazamo kwamba bidhaa yako ni original, bidhaa yako ni bora. Kuna ofisi ukienda, jinsi ofisi zilivyo nzuri, unapata picha na mtazamo kwamba hata bidhaa zao zitakuwa nzuri. Sisi tumeelewana hapa mwana mpenzi mtazamaji eh? Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo la msingi sana. So jifunze kuuza hisia, hisia ya hofu, watengenezee watu hofu. Hofu ya kupoteza, hofu ya kupoteza fedha, hofu ya kupoteza bidhaa. Watengenezee watu hisia ya tamaa, wape watu tamaa. Kwa mfano, wanaouza karanga wanakuonjesha karanga. Wakuonjesha karanga pale wanauza hisia za aina mbili. Kwanza wanakuuzia hisia ya tamaa, kutamani, kwa sababu ukishaonja utatamani kununua. Lakini pia wanakuuzia hisia ya aibu, kwa maana kwamba da, unawaza hivi nimeonja na nisinunue, huyu jamaa atanionaje? Kwa hiyo hiyo nao ni mbinu nyingine ya tatu ya kuongeza mauzo katika biashara. Mbinu ya nne ya kuongeza mauzo katika biashara ni kutumia watu wengine. Kuna kitabu kinaitwa Psychology of Persuasion. Kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa Psychology of Persuasion. Kinaeleza kwamba watu wamekuwa na tamaduni ya kutumia vitu ambavyo wanaona watu wengine wanatumia kwa sababu wanaona ndo vitu bora, ndo vitu sahihi. Kwa hiyo kwenye maisha wewe unapaswa kuwatumia watu wengine kutangaza biashara yako. Kwanza unapaswa kuwatumia royal customer, wateja wako wanaonunua kwako mara kwa mara. Waombe wakutangazie bidhaa zako kwa watu wengine. Waombe wakuletee wateja. Lakini pia unaweza kutumia watu ambao ni celebrities, unaweza kutumia watu wenye ushawishi kwenye jamii maarufu wakatangaza bidhaa zako. Lakini pia unaweza kutumia watu ambao ni ma-expert katika eneo la bidhaa unalouza. Mfano, wewe unauza bidhaa za afya, tumia daktari atangaze au aongelee bidhaa huduma yako. Kwa hiyo nao ni njia nyingine ya kuuza ulichonacho, kwa sababu watu wana mtindo wa kutumia bidhaa huduma fulani kwa sababu wamemuona baba yake katumia, mama yake katumia, mdogo wake katumia, au rafiki yake katumia. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo nao ni njia nyingine. Tukija katika mbinu ya tano ya kuongeza mauzo katika biashara ni kuwa na maono na malengo. Lazima una malengo katika kile unachokiuza. Lazima uwe na malengo ya mwezi ya kupata wateja. Lazima ujue kwamba mwezi ujao unataka wafikie wateja wangapi. Mwaka ujao unataka uuze kiasi gani. Usipokuwa na malengo hauwezi kujua kujifanyia tathmini kama unafikia malengo yako au hufikii malengo yako. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na malengo kama mfanyabiashara. Na malengo yako yawe makubwa. Yawe mara tatu ya uwezo wako wa sasa wa kuuza. Kama kwa sasa unauza 100,000, mwezi ujao jiwekee malengo ya kuuza 300,000. Kwa nini ni muhimu kuweka malengo makubwa? Kuna kanuni moja inaitwa potential elasticity. Kanuni hii inasema kwamba uwezo wa binadamu unatanuka kwa ukubwa kutokana na ukubwa wa majukumu alionayo. Ukijiwekea target kubwa, uwezo wako utatanuka, utakuwa mkubwa. Ukijiwekea ufikie wateja wengi sana kuliko uwezo ulionao sasa, uwezo wako automatically unatanuka na kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni mbinu nyingine. Mbinu ya sita ni kuwekeza katika maarifa na taarifa. Kuna vitabu vimeandikwa kuhusu biashara. Kuna vitabu vimeandikwa kuhusu mauzo. YouTube kuna video nyingi kama hii zinazoelekeza kuhusu mauzo. Lazima utenge muda wako kujifunza kila video inayohusu mauzo. Lazima utenge muda wako kusoma kila kitabu kinachohusu mauzo kama unataka kuweza kufanikiwa. Eneo lolote ambalo kwa sasa unafanya vibaya, ujue ni kwa sababu kuna maarifa unapungukiwa au unayakosa. Kwa jitahidi sana uwekeze katika maarifa kama unataka kuweza kufanikiwa katika biashara. Kama unajua mbinu mbili za kuongeza mauzo, vitabu vitakuongezea mbinu 6, jumla zitakuwa mbinu 8. Kama unajua mbinu 10 za kupata wateja, vitabu vitakuongezea mbinu 10 nyingine, utajua mbinu 20. Huwezi jua ni mbinu gani ambayo itafanya kazi kwako vizuri sana. Mbinu ya saba na ya mwisho kabisa ni kujitangaza. Lazima ujitangaze. Katika vitu vitatu vinavyoamua mauzo Au mafanikio katika biashara, matangazo ni kitu kimojawapo. Naendelea kujitangaza, haijalishi unafahamika kiasi gani. Tujifunze kutoka kwenye kampuni kama ya Coca-Cola, tujifunze kutoka kwenye kampuni kama Vodacom. Zinajitangaza kila siku na wakati tunazifahamu. Tenga sehemu ya mapato yako kila mwezi kwa ajili ya kujitangaza, na tafuta kujitangaza sehemu ambako kuna wateja wako. Usijitangaze. Swala sio tu kutangaza, swala ni kutangaza sehemu sahihi katika namna sahihi. Jifunze pia kutangaza kupitia mitandao ya kijamii, digital marketing. Jifunze ujuzi unaitwa copywriting, jinsi ya kuandika caption, jinsi ya kuandika kichwa cha habari, jinsi ya kumvutia mteja kusikiliza au kufuatilia tangazo lako. Nakumbuka siku zote kwa matangazo yanayofanya vizuri ni matangazo ya video. Matangazo ya video yanafanya vizuri kuliko matangazo ya picha, matangazo ya sauti na matangazo ya maandishi. Asante sana kwa kunifuatilia mpaka wakati huu. Nimekusaidia mbinu 7 za kuongeza mauzo katika biashara yoyote. Kama utahitaji tufanye mafunzo kwenye kampuni au kwa wafanyakazi wako, mafunzo yanayohusu mauzo, basi unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu ninazoenda kukupa hapa. Lakini pia nina kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Unaweza kuwasiliana nami kupata kitabu hiki. Nina vitabu pia vingine viwili. Kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Kujua na kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Unaweza ukawasiliana nami kupata kitabu hiki kwa namba za simu 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Nifuatie kupitia mitandao yangu yote ya kijamii, Facebook na Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata mafunzo pindi tunapokuwekea. Mafunzo haya yanakujia kila siku ya Jumapili. Asante sana, tukutane wakati mwingine.